Tuna mwendelezo wa kisa cha dada yetu Happy ambaye jana tulikuwa naye akielezea namna ambavyo amepitia manyanyaso mengi sana kutoka kwa mwanaume ambaye amekuwa akiishi naye na mpaka kupelekea kupata naye mtoto, na alikuwa amefanya mengi sana kwa huyo mwanaume, lakini mwisho wa siku akaamua confess, akaamua bwana aseme hapana, kwa maumivu haya mimi naona maisha, acha tu niendelee kivyangu vyangu. Sasa hapa leo anakuja kutupa mwendelezo wa nini kilifuata, kwa sababu pia alikuwa ni mwanafunzi wa chuo na aliweza kupata ujauzito akiwa yuko chuo, na kipi kilifuata sasa baada ya kuwa anaishi na yule mwanaume na kuwa na manyanyaso yale aliyokuwa anayapitia. Je, aliendelea na chuo? Na kama hakuendelea, nini kitu ambacho aliamua kukichukua katika maisha yake? Sasa okay, nimeachana na masuala ya chuo na focus na maisha. Alifanya nini? Je, aliweza kuendelea na yule mwanaume wake ambaye alikuwa akimnyanyasa? Sasa leo tunaye hapa dada yetu Happy, atatupa huu mwendelezo, lakini pia kuna funzo hapa kubwa ambalo sisi kama vijana, sisi kama wadada lazima tulichukue. Yaani unapoona kwamba kuna sehemu hutakiwi, hebu jaribu ku move on, kwa sababu ile kitendo cha kusema leo atabadilika, atabadilika kesho, tabia ya mtu ni ngozi, siku zote haibadiliki. Ukitaka kuibadilisha lazima utumie nguvu, na ndio maana unakuta wengine hawataki rangi zao nyeusi, wanabadilisha rangi, wanakuwa weupe, wanajichubua, lakini mwisho wa siku madhara yanakuwa makubwa sana. Na ndivyo hivyo tabia ya mtu ilivyo, kuibadilisha wewe kama wewe ni ngumu. Kama yeye mwenyewe hajaamua kubadilika, kamwe hatoweza kubadilika. Kwa hiyo lazima tuwe na funzo, kipimo cha uvumilivu kiwepo. Sio kila jambo ni la kuvumilia. Unapigwa, unavumilia, unanyanyaswa, unavumilia, unapasuliwa vichwa, unasema unavumilia, atabadilika. Sasa kama ameshindwa kubadilika kutoka kwa wazazi wake, leo hii aje abadilike kutoka kwako wewe? Sasa twende tukamsikilize Happy hapa akitupa mwendelezo wa stori yake ya maisha ya mahusiano aliyoyapitia toka yuko chuo mpaka hivi sasa. Je, aliendelea na chuo? Na kama aliendelea, nini kilifuata? Na kama hajaendelea, je, alifanya nini ili kusogeza maisha yake mbele? Na alikuwa na huyo mwanaume ama aliamua kuachana naye? Karibu Happy.
Baada ya yote alotokea, Mungu bado hakutaka kunitupa mkono, kwa sababu baada ya muda nikapata connection ya kazi. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi na mshahara wake ukawa mzuri, then nikaamua kuacha chuo, kwa sababu nilikuwa nikienda chuo nahisi kila mtu ananiongelea kwamba nimepata mimba nikiwa bado na umri mdogo, hivi hivi hivi, sijaolewa lakini nimezaa nje, sijui hivi vipi. Nikawa naona aibu, nikawa naendelea tu na kazi mpaka baadaye nikaona naanza kupata hela mbili tatu, nikaona bora nitafute sehemu yangu nikae mwenyewe, ni hame pale nilipokuwa nakaa nyumba ya familia ya rafiki yangu. Nikawaambia, hawakufurahia mimi kuondoka, lakini nilikuwa tayari nishafanya uamuzi wangu. Kwa hiyo nikahama, nikawa tu naenda kuwatembelea baadhi ya siku, ila sikujua kitu gani kilinipitia akilini mwangu, sijui hata ni pepo gani alipita. Nikajikuta hafla tu niko tena kwenye mahusiano na yule kaka. Sikumbuki hata aliniambia nini kilichonifanya nirudi naye. Mimi nimejikuta tu tayari niko naye na nampenda sana, kiasi kwamba ilikuwa hata mtu akinishawishi, yani akinishauri kitu chochote kuhusiana na yeye ni kwamba tunagombana. Nilikuwa sishauriki, siambiliki chochote kuhusiana na kuachana na yule kaka. Ikafika kipindi yeye alikuwa amekodi sehemu, chumba chake kilikuwa kikubwa kizuri, lakini alikuwa hana vitu vingi ndani, alikuwa na vitu vichache, alikuwa tu ana godoro, redio yake zile za sabufa, vyombo vyake viwili vitatu na tenga lake tu la nguo. Kwa hiyo akawa anataka kuhama ahamie kwenye nyumba nyingine ambayo ilikuwa ya bei rahisi na vyumba vyake vilikuwa si vikubwa, kwa hiyo ilikuwa bei rahisi. Na mimi nikaona na vitu vingi na nilikuwa na plani ya kuhamia nyumba nyingine, kwa hiyo nikaona chumba chake kingenifaa. Nikamwambia basi ukihama msikabidhi chumba kwa dalali, naomba nitambulishe kwa mwenye nyumba ili niendelee kukaa, nilipie hapa, nikwepe ile hela ya dalali. Akaniambia sawa, hamna shida, wewe kama unataka kukaa hapa unaweza tu ukaja ukahamia, mwenye nyumba akija atakukuta, nikiwepo nitamwambia huyu ni mtu wangu, kwa hiyo utakuwa unaendelea kulipa bila shida yoyote, hamna haja ya kutambulishana kwa sasa. Sasa mimi nilikuwa nina kama wiki na nusu ili nihame kwenye ile nyumba, nilikuwa tayari nishaanza process za kutafuta sehemu nyingine, but yeye alikuwa ana wiki 2 ili aweze kuhama pale. Akaniambia kwa ule muda wangu naweza nikahamisha vitu vyangu nikaleta pale nyumbani kwake, then yeye patakapokaa sawa muda wote atahamia kwenye sehemu yake mpya. Itakuwa hata kabla wiki 2 anaweza akahamia, au Ndani ya hizo wiki mbili vyovyote vile. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini ndo kipindi hicho nacho corona ndo ilikuwa inaanza anza vile. Sasa bahati mbaya kwenye zile wiki ambazo ndo tulikuwa tuko wote, ile wiki corona ndo na vile ilivyokuwa inapamba moto, bahati mbaya kazini kwao wakastopishwa kwa sababu wao wanategemea wageni na wageni walikuwa hawaingii sasa nchini kwa ajili ya mambo yao ya utalii. Kwa hiyo ikabidi yeye awe hana kazi kwa kipindi kile. Hata huo mpango wa kuhama ikabidi auondoe, akaniambia tu kwamba amecancel kuhusiana na kuhama, kwa hiyo ananiomba kama tutaweza kukaa pamoja pale kwa kipindi hicho ambacho hana kazi mpaka atakapopata kazi. Mimi nikamwambia hamna shida, unaweza ukakaa, hamna shida. Kwa hiyo ndo tukawa tunakaa wote pale, na since hana kazi, kwa hiyo mimi ndo nikawa nafanya kila kitu cha nyumbani, nalipa kodi, nashughulikia kuhusiana na vyakula, mavazi, chochote anachokitaka yani nafanya. Lakini vyote hivyo ninavyofanya, yeye alikuwa muda mwingine bado ana watu wake wa upande wa pili ananicheat, lakini mimi nilikuwa nasamehe chochote kinachotokea. Akisema samahani, mimi nishasamehe. Akiniambia nakupenda, mimi hapo yeye naoza, naona hapa napendwa, naendelea kukaa naye. Ingawa nikawa napata taarifa nyingi kwa majirani hivi hivi hivi, kuna vile, kwa nikiongea naye akawa ananiambia usisikilize watu, watu hapa hawatutakii mema, wana shida hii, wana shida ile. Kwa hiyo wewe nakusihi jiepushe nao, ukitoka kazini kaa zako ndani, usijichanganye na watu. Ukijichanganya na watu utakutia mawazo, tutaanza kuchukiana bure. Mimi nataka tukae kwa amani. Kaambia sawa. Na mimi nikaanza kufuata akili yake na epuka epuka. Kwanza alikuwa akiniambia mimi naenda kumwambia direct kwamba mtu fulani kasema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo baadaye anakuja hapo mnagombana mpaka kinaeleweka. Ila hivyo ndo nilivyokuwa, alafu nilikuwa siwezi kubadilika, siwezi kumficha chochote. Kwa hiyo siku zikaenda zikarudi, ikafika wakati nikasema kwamba nataka ninunue kapikipiki kangu kadogodogo cha kike, ili mradi nikiwa naenda kazini nikitumie kuliko kupanda madaladala, kuliko ya kupanda bodaboda. Ni maana bodaboda kila siku unalipia hela nyingi, daladala sio hela nyingi, lakini unakaa kwenye foleni kugombania magari, na hizo pilika mimi siziwezi. Ukiangalia kazini nilipokuwa nafanya, nilikuwa nahitaji yani utulivu wa akili. Nikifika kazini kidogo akili iwe imetulia, nifanye kazi vizuri. Kwa hiyo nikaweka vihela vyangu, nikamwambia kwamba nataka ninunue pikipiki ya kwenda kazini, lakini akaniambia nisinunue hizo za kike ndogo ndogo, ninunue kubwa, alafu yeye atakuwa ananisaidia kunipeleka kazini, na baadaye nikitaka kurudi atakuja kunichukua na kunirudisha nyumbani. Na pikipiki kubwa inaweza katusaidia kwenye safari zetu, hata tukiwa wote au tukiwa na marafiki zetu, tunaweza tukapanda vile watu wanaita mshikaki, tunaweza tukapanda kwa pamoja. Kaambia sawa, hamna shida. Ile siku ya kununua pikipiki mimi nilikuwa naenda kazini, kwa hiyo nikaacha tu hela nyumbani, nikamwambia baadaye utaenda sehemu fulani, ni mawasiliano huyo hapa mtu, na yeye hata alikuwa anasaidia kwenye mawasiliano. Kwa hiyo ile siku ya kulipa nikamwambia hiyo hapo hela utaenda utalipa utachukua. Akaniambia sawa. Mimi nikaenda kazini mpaka baadaye muda wa kazi akaja akanifuata, kila kitu kikawa kiko sawa. Siku hiyo tukawa tumefurahi, siku ile ilienda vizuri sana kwetu, hata siku iliyofuatia. Lakini kila siku inavyozidi kwenda mbele akaanza kubadilika sasa, kwa sababu mimi nilikuwa naweka mafuta nafanya kila kitu, yeye alikuwa hafanyi kazi, kwa hiyo hana pesa. Lakini mimi naweka mafuta nafanya kila kitu, ila usafiri nilikuwa situmii, kwa sababu ilikuwa yeye anapenda kwenda mimi ni maklabu usiku, lakini mimi nilikuwa sipendi, kwa sababu nilikuwa napenda kutulia nyumbani, nataka kupumzika ili siku ya pili niamke na akili yangu ilikuwa inanitosha na nguvu za kufanya kazi. Mara moja moja nilikuwa naenda siku za weekend, kwa vile siingii kazini, kwa hiyo nilikuwa naenda naye, lakini mara chache. Sasa hizo siku zote ambazo anaenda mwenyewe na marafiki zake ni mabalaa matupu na wanawake zake tena hapo sijui hata nimwelezee vipi. Kwa hiyo siku zinaenda hivyo hivyo, leo tunagombana, leo hivi. Mimi kupigwa kwangu ilikuwa kawaida, kupigwa kwangu ilikuwa kawaida. Baadaye nikaja nikajihisi ni mjamzito, nikamwambia, nilivyomwambia kama kawaida yake akaniambia sawa, hamna shida. Hakuonyesha ishara mbaya ile kushtuka au hataki vile niwe mjamzito no, ila tu nilivyomwambia kwamba twende hospitali akaniambia hapana, naweza nikanunua vipimo nikafanya nyumbani. Nikanunua kweli kuthibitisha, nikakuta kweli mjamzito. Kwa hiyo ikabidi nianze clinic. Mara ya kwanza kwenda clinic nilienda naye kwa mara moja tu, lakini baada ya hapo hakuenda tena na mimi. Sasa hapo ikawa balaa limezidi mara mbili, kutoka kukaa kumemzidi, nikiongea chochote ninapigwa. Na siku nikiamua labda okay, leo weekend tunatoka wote, ananiambia hapana, huwezi kutoka. Ukipata mtikisiko, watu wakigombana huko maklabu, wakisukumana, wakikuumiza, ukiumia. Lakini yeye ananikunguta kila siku nyumbani, wala hajali nikiumia. Ananiambia hamna kutoka, utakaa hapo nyumbani, nitawahi kurudi. Mimi tena haya, sina jinsi. Siku nyingine akienda anarudi, siku nyingine harudi, atarudi siku ya pili jioni au siku ya tatu yake. Siku nyingine akawa anarudishwa na marafiki zake, akirudishwa hapo kalewa, hajielewi, anakuwa kabebwa tu. Mimi nitagongewa, nitaambiwa haya, tumeleta mzigo wako huo, nafungua, Kaa hapo, siku zinaenda, siku zinaenda zinarudi. Ikafikia kipindi alikuwa na rafiki yake, rafiki yake alikuwa na mwanamke, walikuwa mpaka wanatutembelea wote, na mimi nilikuwa naona marafiki tu wanatutembelea, kumbe yule rafiki wa rafiki yake yeye ndo alikuwa anatoka naye pia. Ukiachana na hao wengine, anatoka mpaka na rafiki wa rafiki yake, na mwanamke wa rafiki yake. Kuna kipindi mpaka wanagombana na nini, yule mwanamume wa rafiki yake akaja akajua, akaja nyumbani, ugomvi, balaa zito, kwamba eti yeye anagombana na mwanamke wa rafiki yake, kwa nini amechitiwa? Nikaona Mungu wangu, dunia simama nishuke, haya ni maajabu, lakini nitafanya nini? Mimi ndo nilikuwa nishapenda pale, alafu sio kupenda tu, nahisi hata akili yangu alikuwa ameichezea chezea kidogo yule bwana. Kwa hiyo siku zikawa zinaendelea hivyo hivyo. Kuna siku nikarudi kazini, majirani zangu wakaniita, wakaniambia wanaomba kuongea na mimi. Nikamwambia sawa, tukawa tunaongea. Kwenye kuongea wakaniambia kwamba wamevumilia, wamechoka kuhusiana na tabia ya yule mtu wangu, kwa sababu alikuwa anasema maendeleo yake kabla sikuwa naye alikuwa ni mtu ambaye haeleweki, alikuwa yupo yupo tu, lakini tangu nipo naye unamuona kidogo anaeleweka, hata anaingia yani ule muonekano kwamba unahisi kabisa umekutana na mtu kidogo kidogo, mtu ambaye anajielewa since niko naye. So lakini kuna tabia moja inayowakwaza kwamba nikiwa sipo anakuwa anaingiza wanawake tofauti tofauti, na wanawake wanaonekana ni kama wale wanawake wanaojiuza, huwa wanakuja wamelewa, wamenini, wanafanya mambo yao, baadaye wanaondoka, mimi nikirudi sijui kitu. Wakaniambia kwa hiyo niongee naye, la sivyo naweza nikaambulia magonjwa nikatia hasara familia yangu. Nikamwambia sawa. Siku ile nikaongea naye, nikamwambia nimesikia hivi, nimesikia hivi, unafanya hivi, kwa nini unafanyia hivi? Hey. Nilibumutwa, nilipigwa. Kwa nini namwambia vitu kama hivyo na kwa nini nasikiliza watu? Na mwanzoni kabisa aliniambia nisiwe na majirani, nisikae nao, nisiongee nao, wanaweza wakanigombanisha. Kwa nini sijamsikiliza yeye? Nimekaa na majirani, nimesikiliza maneno ya majirani. Nilipigwa mimi, nilipigwa siku ile. Alinipiga, baadaye akaniambia natakiwa kuomba msamaha. Maana aliniambia niondoke pale nyumbani. Nikamwambia mimi naondoka naenda wapi? Mimi hapa ndo nimefika, nishalipa hela yangu ya kodi nini, naondoka naenda wapi? Akaniambia hata kama umelipa, mwenye nyumba ananijua mimi, hakujui wewe. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote inaweza kukufanya ukae hapa. Mkataba una jina langu, sio jina lako. Nikiamua nakufukuza muda wote na utaondoka. Unataka kukaa na mimi, omba msamaha. Ikabidi niombe msamaha. Piga magoti, nikapiga magoti. Ananizabua makofi huku nimepiga magoti, huku nina mimba. Makofi mateke, nikaomba msamaha. Akaniambia bahati yako nakusamehe leo. Akaondoka, akatoka nje, akatukanana na majirani nje. Baadaye huyo akatafuta safari akaondoka. Kwa ile hakurudi nyumbani, na hata siku ya pili hakurudi. Nikawa niko peke yangu, mimi nakulia tena. Hapo ikawa tele kawaida yangu, sijui kwamba nimenunua usafiri ili nipate urahisi wa kwenda kazini, ikawa hamna kazi ile ile, natakiwa nilipe nauli, natakiwa nijaze mafuta kwenye pikipiki, na nikienda kazini nitafute usafiri wangu mwenyewe. Ikawa ule usafiri kama wake. Mpaka kuna muda nikawa nawaza sasa ninunue usafiri mwingine ili mradi niendeleshe maisha yangu, kwa sababu mipango yangu tayari nishaifelisha. Siku zikaendelea kwenda, maisha ndo hayo hayo, kila siku kugombana, kukutwa na mimba yangu naendelea, nafikiria muda mwingine kutoa, lakini akili inaniambia hapana, kaa na mimba yako. Alafu pia nilikuwa natamani mtoto, nilikuwa natamani sana mtoto kutokana na niliyopitia. Kwa hiyo kiwa nimeenda zangu kazini, nilikuwa sijakata tamaa kwamba nilikuwa nikienda kazini bado naendelea kumuuliza kama ataweza kunipeleka, na nikitaka kurudi pia naendelea kumuuliza kama atakuja kunirudisha. Nilikuwa ni mtu ambaye sikati tamaa kwake wala sielewi chochote. Ukiniambia chochote mimi sikuelewi, namsikiliza. Baada ya yote alotokea, Mungu bado hakutaka kunitupa mkono, kwa sababu baada ya muda nikapata connection ya kazi. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi na mshahara wake ukawa, niambia kuna nini, nikamwambia kwa nini unaingiza wanawake ndani? Akaniambia kwa nini unaendelea kusikiliza majirani eh? Kwa nini unaendelea kusikiliza upuuzi? Akaanza kunipiga. Nikamwambia mimi sio unasikiliza upuuzi, nimekuta ushahidi. Ushahidi gani? Nikamwonyesha chupi, nikamwambia nimekuta hii chupi kitandani, kwa nini? Kwa nini unafanya hivi? Akaniambia hata kama umekuta nini, kwa nini unaongea na mimi kama hivyo? Unatakiwa uniheshimu, ongea na mimi kwa heshima, sio unaongea ongea tu kipuuzi puuzi, watu wasikie, majirani wasikie. Unadhani unaniaibisha mimi? Hauwezi ukaniaibisha hata siku moja. Nitakukunguta, nitakukunguta, utajuta kunifahamu. Hapo hapo nikaanza kushushiwa kipigo. Sikio nilipigwa, akaniambia na niondoke pale nyumbani. Akachukua vitu vyangu akaanza kutupa nje, akaanza kuburuza vitanda, sijui nini katupa nje. Alafu sasa akawa anatoa kama chaga za vitanda anazigonga chini vile zipasuke, anagonga gonga mwenyewe anavyotaka, vinapasuka pasuka. Karusha TV, yani kama vile mtu anarusha mto. Kabati anachukua vile ile milango nini anakata Kata vile anaenda analazimisha tu vile kuharibu. Kamaliza, nilikuwa nimenunua vyakula vile nimeweka ndani vya akiba, michele, unga, nini. Anachukua mchele kamwaga chini, kachukua unga kamwaga chini, anasambaza sambaza hivi na miguu yake, ni vitu yani huwezi hata kureplace. Kamaliza kachukua ile tray ya mayai, ameenda ametupa juu yake pale, mayai yamepasuka kwa hiyo kama urojo urojo. Kachukua manyanya kwenye friji, kila kitu katupa chini. Naangalia hela yangu ile inavyoenda, kwa sababu napenda kununua vitu vyote ninaweka ndani, kuanzia vyakula vya kawaida mpaka kama mboga, nyama, kuku naweka ndani, vyote alimwaga chini chini chini, vitu vimejaa vyote kamimina chini. Kamaliza vile ndoo ndoo zile nilizokuwa naekea unga na vitu vingine, akapasua pasua hapo hapo nje, akaniambia niondoke na pale nyumbani hataki kuniona. Anatoka akirudi asinikute. Nililia siku hiyo, nikaingia ndani nikakunja kunja, nikawa nakunja vitu vingine vilivyobaki vya pale ukumbini niliviweka sana, majirani walikuwa wananisaidia. Nimemaliza nikaingia chumbani nikawa nakunja kunja, nachukua na nguo zangu naziweka sawa, nawaza niondoke, lakini hapo sijajua naondoka naenda wapi, kwa sababu kipindi kila ninavyozidi kuwa naye alikuwa kama vile ameiblock akili yangu, hataki niwe na marafiki. Kwani nilikuwa sina ukaribu na watu, niseme sijui naongea na huyu au nimtafute rafiki huyu niende kwake haraka haraka, akili hiyo ilikuwa isomi. Mimi nilikuwa mimi na yeye tu. Kipindi hicho hata familia yangu wote niliwapotezea. Nilifikia mpaka kublock namba zao kwa sababu watu walikuwa wananipigia, nikawa nahisi kama vile wananifanyia usumbufu. Akaniambia block watu wote na nikablock watu wote. Kwa hiyo ikawa naishi mimi na yeye tu, hamna mtu yote wa familia yangu anayejua chochote kuhusu mimi. Siku ile nikawa sina la kufanya, nimekunja vitu vyangu. Baadaye akaingia akanikuta bado niko nakunja, akaniambia hujamaliza tu kukunja mpaka sasa hivi, kwa nini mbwa wewe? Akaanza kunipiga tena, akanipiga akanipiga. Kamaliza hapo akanikaba hivi ukutani, nikawa nahisi kama nataka kufa hivi, yani zile pumzi za mwisho mwisho, koo ili alifanyi kazi, nahisi vitu vyote vimegusana kama anataka kuvivunja. Akaniachia nikaanguka chini. Kamaliza hapo akaniinua hivi kwa shingo, akashika kichwa changu kirudisha nyuma, afu akakibamiza ukutani. Hapo hapo nikasikia kama sauti inafanya yani kama kitu kinapiga makelele, sielewi, masikio hayafanyi kazi vizuri, macho hayaoni vizuri, nahisi kama kuna vitu vinaruka mbele yangu, shika hivi damu, nahisi nina kidonda, lakini muda ule hata yale maumivu sisikii, nilikuwa tu naona kama nimechanganyikiwa, ila nilivyoona zile damu ndo zilinifanya kama kunirusha akili, nikaenda chini. Alifungua mlango akakimbia, jirani wakaja wakanisaidia, nikapeleka hospitali, nikaenda hospitali kufanya nini, polisi vile, nikapata ile karatasi wanahitaji sijui PF3 ya kuendea hospitali, nikaenda nikafanya matibabu. Baadaye nikarudi pale nikakuta majirani wamesaidia kuingiza ingiza vitu vyangu ndani, lakini ndo nikawa tushaeka kesi kule polisi na nikapewa barua nipeleke kwao, nikapeleka kwao. Nilipofika kwao wakaniambia wacha tumpigie, akapigiwa, nikaambiwa nimsubiri atakuja. Akaja baadaye, wakaongea ongea, tukaongea, lakini cha kushangaza ilikuwa nikiongea naye, yani nikimuona kama akili yangu inakuwa inakontroliwa, siwezi kufanya maamuzi mengine yoyote. Akisema samahani, mimi jibu langu ni sawa. Akiniambia nakupenda, hapo oh, ndo nimekufa nimeoza. Naona haya, hakuna mwingine ila ni huyu. Na wenyewe tukarudi tena, siku zikaendelea kwenda mpaka majirani walikuwa waamini vile, lakini naye wanaona huyu dada yuko tena. Tukakaa tena siku nyingine, nenda rudi, akaendelea tena hivyo hivyo, tabia zake ni hizo hizo, akome yeye kila siku hivyo hivyo, wanawake wanawake, na yeye leo huyu kesho yule. Afadhali angekuwa na chiti na mwanamke mmoja, angesema labda anampenda yule. Hapana, leo yuko na huyu, kesho anaenda na huyu. Nikawa najihisi nakufa, lakini sijui kwa nini nilikuwa sina ile confidence ya kuongea chochote mbele yake au kuamua kwamba sasa hivi basi naondoka naenda kufanya maisha yangu. Kwa hiyo siku zangu zikaendelea hivyo hivyo. Baadaye kuna siku akarudia tena, alitoka mwenyewe na rafiki zake wakaenda huko, wakawa na wanawake zao. Unajua mtu atakunyima chakula, atakunyima pesa, lakini umbea atakupa. Nikapigiwa simu, nikaonyeshwa makapicha, kuna hivi kuna vile, nikaenda huko kafanya fujo tafrani nini nini. Baadaye nikarudi, nimerudi nyumbani. Kuna muda mmoja nilikuwa naongea ongea naye, ndo rafiki yangu, nikatoka naye, alikuwa na marafiki zake, mmoja wao amejifungua, akaniambia twende huko tukakae na wenzetu huko, tutapiga stori kidogo, akili yako ikae sawa, usiendelee sana kuwaza hivi vitu. Nikamwambia sawa, nikaenda naye huko. Nimefika huko nimekaa, imefika kama saa 6 usiku, kulikuwa kuna mvua mvua siku ile. Nikamwambia nataka kurudi nyumbani, kanirudisha. Nimerudishwa nyumbani, fungua mlango wa mbele, naingia kwenye mlango wa chumbani, umefungwa kwa ndani. Nikamgongea nifungue, ananiambia ninatoka wapi usiku ule, nimueleze natoka wapi. Nikamwambia natoka kwa rafiki yangu, na siku hiyo nilivyorudi nilirudi na Vyakula walinifungia baadhi ya vyakula vya akiba, wakaniambia nirudi navyo, ikitokea anataka au tunataka kula tunaweza tukatumia. Kaambia natoka kwa rafiki yangu, kafungua, nikaingia ndani, nikaambia umekula na vyakula hivi hapa, kama unataka kula. Akaniangalia, akainuka, akaenda kufunua vyakula, akakuta ndo zimekaa pale, nyama vile nini za kubanika na vyakula vingine, michuzi michuzi, mikate. Alimwaga chini, mengine akanimwagia. Akaniambia kwa hiyo umetoka kwa wanaume zako alafu umeniletea hivi. Yaani wanaume zako ndio wamekupa hivi. Sijui hapo hapo kaanza kipigo chingine. Kipigo kipigo, akanitoa nje na ile mvua akanisukuma. Akaniambia utalala huko huko kwa wanaume zako ulipotoka, rudi huko huko. Mimi nikakaa pale nje sina la kufanya. Ukiangalia marafiki zangu ndio walikuwa washaondoka. Yote hayo yalikuwa yanaendelea. Kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa hajalala, kwa hiyo alikuwa anasikia yale makelele. Alikuwa ni jirani tu wa chumba cha pili. Kwa wa nyumba ya pili nikawa namgongea vile, namgongea nifungulie, hataki kunifungulia, yuko kimya, hata kunijibu anijibu. Kwa hiyo yule mama akafungua kwake, akaniita, akaniambia niende nikalale kwake. Alikuwa na mabinti ambao wana umri kama wangu. Nikaenda chumbani kwao, akaambia kwamba watalala na mimi kwa siku ile. Na wale mabinti na wananijua kwamba nakaa pale, hawakuwa na shida na mimi, kwa hiyo nikaa pale kwa usiku ule. Asubuhi yake akawa ndo, yani wameamka huko anafoka, kwa sababu nyumba zilikuwa jirani jirani, kwamba anafanya umalaya, anafanya hivi sijui nini, kila siku watu wanampa siri, yani wananipa siri zake na yeye kashajua mambo yangu sijui hivi hivi, yani mambo kibao alikuwa anaongea, kibao alikuwa anaongea. Yule mama akaenda akamuita, alivyomuita kwanza akawa anasema hata kulala, alivyoniambia niondoke, nimeondoka na nimeenda kulala huko kwa wanaume zangu. Sijui nini nini, anawahadisia watu. Kama mtu kweli sangebaki, sangesubiri hapo nje kama hana watu. Kwa nini karudi huko? Kaenda wapi sasa hivi? Tena yule mama akamuita, akawa anaongea naye, anamuelekeza jinsi ya kukaa vizuri na mwanamke, jinsi ya kuheshimiana, jinsi ya kuongea kukiwa kuna tatizo, hatakiwi kuwa kama hivyo. Sijui nini. Yule mama aliongea ongea naye sana tu. Alipomaliza akamwambia mtu wako yuko ndani. Mimi ndo nimemchukua, yuko nje, nimemuita, amekuja hapa na amelala hapa hapa na wanangu. Kwa hiyo nikaitwa, nikatoka nje, tukakaa naye kwenye kuongea ongea, akajifanya kama vile kaelewa. Nikarudi naye kule kwetu kwenye nyumba ambapo tulikuwa tunakaa. Kufika kule, nimefika tu kibao kikanigeukia. Kwa hiyo umeenda kulala huko kwa watu kunizalilisha, umeenda huko umenisema, kama mbona mimi sijaongea kitu, kaniita tu amenipa na hifadhi, nimelala, sijaongea kitu. Muongo wewe, sijui nini unajifanya mpole, kumbe unanisema sijui nini. Maneno mengi anaanza kugombana na mimi. Nikakaa kimya. Nilivyobaki kimya, akawa anaona kama vile namdharau, kwa nini sijibu, na nikijibu kwa nini namjibu. Nikaanza kupigwa tena, pigwa mimi mtoto wa kike, nilipigwa siku hiyo, nilipigwa. Ukiangalia ndo nilikuwa nina kidonda kichwani ambacho kilikuwa hakina hata siku nyingi, nilishonwa kabisa na kidonda kile cha kichwani, lakini alinipiga tena siku hiyo, na siku hiyo ndo akachukua mpaka kile cha kukaangia chapati, chuma kile, nikaanza kukung'utwa nacho. Alivuruga vuruga vitu vyangu tena, alitoatoa vitu tena kwa mara nyingine. Kamaliza hapo akaniambia natakiwa kuondoka pale nyumbani. Kaambia sawa, unaitikia nini? Omba msamaha. Naomba msamaha, napiga magoti nasukumwa, ajali kama nina mimba, ajali nini wala nini. Nilipigwa siku ile. Kamaliza akaniambia nataka nishikishe adabu, anikomeshe kabisa. Kwa hiyo akanishika tena kichwa changu pale nilipokuwa na mdonda pale, akanibamiza tena ukutani, donda likafumuka, madamu mbwa mbwa mbwa, yani pale siku hiyo nilihisi maumivu, nilihisi naweza nikafa, yani nilikuwa nahisi kifo hiki hapa kinaniita. Nikasema huyu baba, hey, hivi kweli huyu ni binadamu? Kamaliza hapo, huyo katoka nje, kachukua pikipiki yangu kaondoka. Mimi nimekaa, nilikuwa sina nguvu, damu zinatoka. Siku hiyo nilikuwa na fahamu yangu, lakini siwezi kufanya kitu, hata kuongea. Maana siku ile alikuwa ananipiga mpaka majirani wakawa wanagonga milango, madirisha, ile funguo alikuwa ameloki kila kitu. Akufungua mpaka alipoona kashaniumiza tena natoka damu, ndo akafungua na kuondoka. Akachukua pikipiki yangu akaondoka. Kuondoka mimi nikachukuliwa tena hospitali tena.
Yaani mimi mpaka madokta alinizoea, madokta na mapolisi, wakiona sura yangu tu walikuwa wanajua huyu mapenzi. Basi wakamwambia huyo dada amekusaidia maisha yako, tafadhali na wewe kama ana shida yoyote tunaomba msaidie, kama inaweza ikawa ni shida ambayo ni kubwa, tuambie hata na sisi wazazi wako tutakusaidia kwa sababu amekusaidia maisha yako. Nikamwambia.
A A A A A A A A A A.
Kuwa tofauti.